Ndio sio? Mwinyi hapo.
Leo tumetembelewa na mheshimiwa wetu mbunge. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie aingie kwenye ugavana. Haya. Sasa kwa siku ya leo Mheshimiwa Mbogo, tunakushukuru kwa kuja. Tuliomba tangi tumepata. Tuliomba barabara kwa Mheshimiwa Mbogo, ilikuwa tukisukuma sana, na pia tuwaona maendeleo mheshimiwa yaja. Shukuru kwa kutuletea hili la kwanza, najua la pili litakuwa on process.
Maweni hoye.
Oye!
Maweni hoye. Jamani, mimi nimefurahi kufika hapa. Nimekuwa hapa juzi tukitimiza ile ahadi ya hii barabara ya Maweni, na tunashukuru barabara inaendelea, japokuwa ile pesa tulipata itafikisha kama mita 240, na sisi hatutaki kufanya kazi ya kubahatisha. Ndio ukaona barabara zetu tunaweka mara, alafu sijui kama washaanza kuleta hardcore au bado.
Wameshaanza.
Hardcore.
Walianza jana lori moja.
Wameshaanza jana.
Unaona sisi kawaida barabara tunatengeza namna hiyo. Si ile ya kuweka tu maram tuweke kabro. Baada ya siku mbili barabara imeanza kubonyea. Tunajua ile changa letu si zuri sana. Ni lazima lifanyiwe kazi vizuri. Kwa hivyo hardcore inaendelea, na lile ombi Mwinyi ameliweka na mzee Masha pia amelizungumzia, tuone kama tunaweza kufanya grading mpaka chini, na kama tunaweza kupata maram basi kupigwe maram mpaka pale chini, angalau iwe kutoka kule tuko na kabro na hicho kipande kilichobakia kiwe kiko na maram, angalau kitatusaidia kwa muda kiasi tunatafuta pesa zingine za kuendelea na hiyo barabara. Lengo letu, tumetembezwa barabara nyingi sana leo na viongozi wa hapa na wazee wa hapa, ambao ni barabara zinaunganisha barabara ile ya Timboni kule na hii. Unaona kuna mahali kumefungika, tunajua ile timbo ilikatika, lakini tumeonyeshwa kuna barabara hapo katikati hapa tu nyuma kwenye junda hapo hapo kwenye mahindi hapo. Hapo kumepandwa mahindi, tunaambiwa kuna barabara official ambayo inatoka hapo ina connect paka ile barabara nyingine ambayo mtu akitoka GCC anaweza kupita kwa Pastor Lai akaja akaconnect hapo hivyo akaingia zake. Maana hiyo timbo kuitengeneza si kazi ndogo. Si kazi ndogo, lakini lazima tutafute njia mbadala. Na hapa ni karibu zaidi, mtu kwenda zako shughuli kwa kumefunguka, basi ni rahisi kufika kwenda zako Bamburi na kwenda kwingine. Kwa hivyo mimi nitaendelea kujitahidi kuhakikisha yale maendeleo ambayo tumeyakusudia yametimia, na Mwenyezi Mungu atujalie kesho kutwa ile Mwembelegeza ikisimama,
Wewe Buffalo oye!
kwa sababu tunajenga shule nyingine hapa Mwembelegeza, shule ya sekondari hapa Mwembelegeza karibu na kwa DC. Hii shule itabeba pia watoto kutoka hapa, lakini ikiwa hizi barabara zimefungika, hata watoto wetu kutoka hapa kwenda kule itabidi watumie safari ndefu, aidha waende na barabara kubwa au waende na main road ya Malindi ndio wafike skuli. Lakini hii hapa ikifunguliwa kupita GCC, basi ni kufika tu pale mbele kabla ufike kwa GCC, kuna barabara ya kuingia kufika mpaka shuleni ambayo itakuwa ni karibu, itasaidia watoto kutoka Maweni ambao watapata bahati ya kujiunga na shule kama ile. Kwa hivyo mimi nawaomba ushirikiano wenu. Najua mlisimama na mimi uko nyuma na bado mko na mimi, na mimi sitawaacha mkono. Leo nimekuja kutimiza ahadi hii ambayo niliombwa na vijana wa hapa, wanataka kuanza biashara ya mineral water, wakaomba tangi la lita 5,000. Na tangi leo nafikiri mmeliona, nimelikabidhi rasmi kwenu, hiyo shughuli ianze.
Oye! Bado maji tu mheshimiwa ndani.
Bado maji. Gari utaletewa maji, wewe usijali.
Oyo!
Tutaorganize, lakini kuna paka mweke mfereji.
Mheshimiwa, hiyo tuachie sisi.
Maana
Kuchoma vyuma pale tuachie sisi.
ndio nasema, so mimi nawasubiri nyinyi. Mkishasema mshachoma iko ready, julisheni Bakari, tutaorganize gari moja ya kwanza, tuwaekee, muendelee na biashara. Sawa sawa. Hilo nitafanya at least hiyo tujue biashara ime take off properly. Muendelee, tukiona inashika vizuri, tutaongeza tangi nyingine, haina shida. Tangi kuongeza si matatizo.
Oyo!
Lakini lazima ule kuna kina mama hapo wanaona kuwa wametengwa. Wanaona ni vijana peke yake, Pale kando kina mama niwasikie, nishamalizana na hao. Sawa sawa. Tukimaliza pamoja tunaenda hiyo skuli. Si ndio hivyo mzee Masha? Tunaenda skuli, si ndio? Kwa hivyo mimi nafikiri tumalizie hapo. Niache nisikize kina mama kidogo, alafu tutembee kwa ile skuli tuone.